Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, inshallah leo ndugu zangu katika imani tutazungumzia njia 10 za kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwanza inatupasa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa umri na imani tukiwa katika Uislamu hadi kuufikisha tena kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hii ni fursa nyingine anayotupa Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu, kuushuhudia mwezi huu na kupata fadhila zake na mambo na fadhila za saumu na yale mambo ya ziada yaliyomo katika saumu. Aya 183 na 184 ya Surati al-Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, kutiba alaikumus siyam, mmefaridhishwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishwa wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, lengo hasa ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ayyaman ma'dudatin, siku zenyewe ni chache, siku ni kidogo sana katika mwezi wa Ramadhani. Na katika hadithi ya Rasuli sallallahu alaihi wasallam amesema, man sama Ramadhan, mwenye kufunga Ramadhani imanan wa ihtisaban, kwa imani na kutegemea malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbik, Mwenyezi Mungu atamsameh madhambi yake yaliyotangulia. Ramadhani ni mwezi ambao tunatimiza faradhi mojawapo ya Kiislamu. Ni mwezi uliojaa kheri na baraka na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila mtu inampasa aukaribishe mwezi huu wa Ramadhani kwa furaha na matumaini kamili. Sasa tuangalizie au tuziangalie njia 10 za kujitayarisha katika kukaribisha mwezi wa Ramadhani na kupata manufaa makubwa pindi utakapomalizika. Njia ya kwanza ni dua. Anza kwa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anza kwa kuomba dua kwamba mwezi huu utufikie wakati umo katika hali ya siha nzuri na usalama, ili uweze kufunga na kufanya ibada zako kwa wepesi na hamu kubwa sana. Njia ya pili, mazoezi katika mwezi wa Shaaban, yani funga sana sana katika mwezi wa Shaabani, soma sana Qur'ani, amka usiku uswali japo rakaa 2 na ujizoeshe taratibu taratibu mpaka ikiingia Ramadhani uwe tayari umeshapata mazoezi mazuri. Njia ya tatu, shukran na furaha, yani mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kukupa uhai na siha mpaka uifikie Ramadhani nyingine. Na shukurani ni kwa kila jambo jema ulilojaaliwa, likiwa kubwa likiwa dogo. Vile vile furahia kwa kukufikia mwezi wa Ramadhani kama unavyomfurahia au unavyomfurahikia mgeni mpenzi ambapo anapokuja kwako na kumwandalia mambo mazuri yote ambayo yanastahiki. Kwani mwezi wa Ramadhani ndio unaostahiki zaidi kufanyiwa mambo mazuri kuliko hata mgeni wako ambaye unampenda. Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema, ayuhannas, enyi watu, kad adhallakum shahrun adhim, hakika unakujieni mwezi mtukufu, shahrun mubarak, mwezi wenye baraka, shahrun fihi lailatul qadri, mwezi ambao ndani ya mwezi huo mna usiku wa Lailatul Qadri, hiya khairun min alfi shahri, ambao ni bora kuliko miezi 1000. Shahrun sabru, ni mwezi wa subira, wa sabrun thawabuhu aljanna, na subira thawabu yake ni pepo. Shahru alladhi awwaluhu rahma, mwezi ambayo kumi la kwanza ni kumi la rehma, wa awsatuhu maghfira, kumi la pili ni kumi la msamaha, wa akhiruhu aitku minan nar, na kumi la mwisho ni kumi la kuachwa huru katika moto wa Jahannam. Man aftara fihi saiman, mwenye kumfuturisha aliyefunga, Kana kaman ataka rakabat, anakuwa kama amemwacha huru mtumwa. Wa ghufira dhunubuhu, na Mwenyezi Mungu humsamehe madhambi yake. Wasaqahu rabbuhu min haudhi, na atamnywesha Mwenyezi Mungu katika hodhi sharbatan, kinywaji ambacho la yadhmau ba'daha hatta yadkhulu janna, hatapata kiu mpaka atakapoingia katika pepo. Kwa hivyo kuna umuhimu mkubwa sana kuwa na furaha na kuzidisha shukurani. Njia ya nne, tujipangie wakati wa kuweka maazimio. Yaani jipangie wakati na kuweka maazimio. Ni jambo la kusikitisha kuona watu wanafurahia kuingia mwezi wa Ramadhani kwa kujiandaa kupanga mambo ya kidunia tu badala ya kupanga mambo ya akhira. Wengi wanakimbilia masokoni, wanakimbilia kwenye masupermarket kuandaa Ramadhani, wengine wanajiandaa kwa ajili ya sikukuu, wengine wanapoteza muda kwenye ma TV na mambo mbalimbali ambayo ya kipuuzi, badala ya kufanya maandalizi ya kufanya kheri na tena kufanya kheri nyingi. Kwa hivyo jipangie mapema wakati wako kabla haijaingia hiyo Ramadhani, na weka maazimio ya dhati kuchukua fursa kamili na wakati wote huo, katika wakati wote huo wa Ramadhani. Njia ya tano, tauba na istighfar. Omba tauba na tobatan nasuha kwa Mola wako, na umuombe msamaha au waombe msamaha ndugu zako katika imani. Kufanya hivi kutanufaisha zaidi somu na swala zako, na pia kukupa imani kuwa huna haki ya mtu. Yani kama una haki ya mtu basi mpe mwenyewe haki yake. Jiandae vizuri katika mwezi wa Ramadhani, hali ya kuwa unaingia katika mwezi wa Ramadhani kama vile unakwenda hija. Njia ya sita, jifunze fiqh ya saumu. Yani kila mtu anatakiwa ajifunze elimu ya mambo yanayohusu saumu, kwani ni muhimu sana ili usije ukafanya mambo ambayo au jambo ambalo litaharibu saumu yako. Kwani kufunga sio kujizuia kula na kunywa tu, bali ni kujiepusha na kila jambo ambalo linaharamishwa ukiwa katika saumu. Manake watu wengine wanafikiria kwamba kufunga ni kujizuia kula na kunywa tu. Hapana, kila jambo ambalo halifai, ile ambalo lililoharamishwa, basi halifai kulifanya ukiwa katika saumu yako. Kwa hiyo anatakiwa mtu ajifunze ilmu ya saumu, aulize kitu gani kinaharibu saumu, vitu gani vinabatilisha saumu, ili ajue kabla haijaingia Ramadhani. Jambo la saba, jitayarishe kwa kuchuma mema mengi. Yani mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ukarimu, ni mwezi wa huruma, ni mwezi wa rehma, ni mwezi wa mapenzi. Kwa hivyo jipangie kabisa na kuweka kiwango fulani cha kutoa swadaka kwa ajili ya ndugu na jamaa wasiojiweza. Na kama inakupasa kutoa zaka au umeipendelea mwezi wa Ramadhani, basi fanya hima uitimize faradhi hii pia, kwa sababu wale ambao watakuwa hawajiwezi au hali zao ni ngumu katika mwezi wa Ramadhani, basi ile zaka yako ipate kuwasaidia. Vile vile weka azma ya kufuturisha kwa kuwaalika ndugu jamaa na kadhalika, kwani kufuturisha Muislam ni thawabu kubwa sana. Na si lazima hata uchukue hao watu wajaze katika nyumba yako. Unaweza tu kuandaa iftari na kuwapelekea. Unaandaa kitu unawapelekea ndugu jamaa na wale ambao wasiojiweza, kwani Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema, man fatara saiman kana lahu mithlu ajrahu ghairu annahu la yankusu min ajri saimin shay'un. Yani atakayemfuturisha aliyefunga atapata ujira kama ujira wake bila ya kupunguzwa chochote katika ujira wa yule aliyefunga. Kwa hiyo ni muhimu sana wapenzi, kwa yoyote ambaye ana uwezo, kwa yoyote ambaye anajiweza, kwa yoyote ambaye ana kawaida ya kutoa zaka, basi atoe katika mwezi wa Ramadhani ili kuwanufaisha wale ambao hali zao ni ngumu katika masuala mazima ya kufuturu. Vile vile wape faida na fadhila za kufunga ndugu na majirani, kwani hii ni njia mojawapo ya Kufanya dawa au kuwafanyia dawa ndugu zako. Vile vile jambo la nane ni hitimisha Qur'ani, yani jipangie wakati ili uweze kukamilisha Qur'ani baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani. Kuna baadhi ya watu wanasoma Qur'ani lakini wanapekua katika Qur'ani, yani wanaifanya Qur'ani kama vile supermarket. Mtu anachagua hapa, anachagua hapa, anachagua hapa. Hivyo haifai wapenzi. Jipangie wakati maalum kwamba mimi naanza kuisoma Qur'ani, nikimaliza Ramadhani itakuwa nimehitimisha Qur'ani juzuu zote 30, kwa sababu Qur'ani imeteremshwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Aya 185 Suratul Baqara, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao umeshushwa ndani yake Qur'ani, hudan linnasi wa bayinatin minal huda, ni uongofu kwa watu na hoja zilizo wazi wazi za uongofu na upambanuzi. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema asyamu wal Qur'ani yushafi'ani lil'abdi yawm al-qiyama, yani saumu na Qur'ani, yani kwa mtu amefunga saumu na huku anasoma Qur'ani vitamtakia shifaa mja huyo siku ya Kiyama. Kwa hivyo kila mtu ajipangie ratiba maalumu ya kuisoma Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani. Jambo la tisa, mdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani kila wakati usiuache ulimi wako na moyo wako kuwa mtupu bila ya kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kila mahali, ukiwa kazini, ukiwa njiani, ukiwa jikoni, ukiwa umekaa sebleni, basi we leta dhikri, mtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufanya hivyo utajichumia thawabu nyingi kwa kutimiza wajibu wako na kwa kuongeza dhikri. Jambo la 10 katika kukaribisha mwezi wa Ramadhani, hudhuria darsa na vikao vya kheri kama mihadhara mbalimbali. Jambo hili ni muhimu sana, kwani kusikiliza mawaidha ni njia muhimu na ni bora kabisa katika kuzidisha imani yako. Kwa hivyo tunatakiwa tubadilike kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhani. Aya ya 11 ya surati Rad, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika Mwenyezi Mungu habadili yale yaliyomo kwa watu mpaka wabadili wao yale yaliyomo katika nafsi zao. Wapenzi, tujitahidini sana. Ramadhani imekaribia, Ramadhani imeshatufikia. Je, tumejiandaa vipi katika kuikaribisha? Tumefanya jambo gani mpaka sasa hivi? Au ndio tumejazana katika masoko na masupermarket kujaza mavyakula katika manyumba? Mavyakula yanajazwa katika manyumba, ikimalizika Ramadhani vitu vile vimebaki, vinaharibika na vinatupwa. Baada ya kupata thawabu, wewe unapata dhambi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema yeye hayabadilishi yaliyokuwamo kwa watu mpaka wao wenyewe wakubali kubadilika. Tuanze kubadilika kabla Ramadhani haijafika. Ewe ndugu yangu katika imani, anza hivi sasa kubadilika ili na Allah naye akubadilishe. Kama wewe ulikuwa jeuri, acha jeuri, muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ulikuwa na kiburi, acha kiburi chako, muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ulikuwa na hasira, kuwa na subira, zuia hasira zako. Kama mdomo wako ulikuwa unapenda sana matusi au kutamka yasiyo na maana, acha, uzoeshe kuanzia sasa dhikri ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Almuhimu, tunatakiwa tufanye juhudi za makusudi ili tupokee mwezi wa Ramadhani tukiwa tumejiandaa vizuri. Ndugu zangu katika imani, hasa kwa upande wa kina mama, mama zangu, dada zangu, watoto wangu, wapenzi wangu, tujitahidini Ramadhani, tujihifadhi. Tujihifadhi wapenzi. Kwa nini tunakuwa sisi hatusikii? Tunaziharibu saumu za kaka zetu, tunaziharibu saumu za baba zetu, tunaziharibu saumu za watoto wetu, eti kwa kutojihifadhi tu. Leo mtu wa Ramadhani, tubadilike basi. Kama huwezi kujibadilisha basi angalau Ramadhani jibadilishe. Ukijibadilisha mwezi wa Ramadhani, na Mwenyezi Mungu atakubadilisha mpaka miezi mingine, utakuwa wewe ni mwenye kujihifadhi, utakuwa wewe ni mwenye kufanya mambo mema. Lakini kuna baadhi ya watu wanafanya ibada zao ndani ya mwezi wa Ramadhani. Subhanallah, subhanallah, ibada hazifanywi ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Ibada zinatakiwa zifanywe wakati wowote, ibada zinatakiwa zifanywe siku kila siku, ibada zinatakiwa zifanywe baada ya Ramadhani. Ndio maana Mwenyezi Mungu aliposema la'allakum tattakun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Ucha Mungu hauko ndani ya mwezi wa Ramadhani tu. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao tunatakiwa sisi ucha Mungu tuwe nao kabla ya Ramadhani, tunaendelea ndani ya Ramadhani na tunakuwa nao baada ya Ramadhani. Kwa hiyo wapenzi, tujitahidi sana kuukaribisha mwezi wa Ramadhani katika mambo ya kheri, na tuyafanye mambo ya kheri ndani ya mwezi wa Ramadhani, na baada ya Ramadhani tudumu nayo. Tuwazoeshe watoto wetu kufunga, tuwazoeshe watoto wetu kufanya ibada, tuwazoeshe watoto wetu kufanya mambo ya kheri ndani ya mwezi wa Ramadhani, na iwe ndiyo dawa yao na dawa yetu baada ya Ramadhani, iwe ni wenye kuendelea inshallah. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi, tuipokee Ramadhani kwa amani na furaha. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi, atupe afya njema na siha, tuifunge Ramadhani bila ya wasiwasi wala bila ya hofu. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu ya kufanya ibada ndani ya mwezi wa Ramadhani, usiku na mchana wa Ramadhani. Kwa haya machache, namuomba Mwenyezi Mungu atie imani na yakini ndani ya nyoyo zetu, atujalie sote tuwe minal faizina ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.